Hello, beautiful people, and welcome to Confidently Clueless.
Confidently Clueless.
So yes, kama mnavyoona leo sisi ni we look very professionals.
Professionals.
Wa? Hatujavaa viatu. Wa tuko na socks huku chini. Lakini wa.
This is serious though.
Yeah, so today mkiona venye tunakaa hivi ma painting but official because today we are talking about lessons we have learned in business. On that note, we are business people. We have businesses. And so you start by introducing what do you do?
Oh, so Mimi currently I'm a makeup artist. I'm a content creator. I'm what again? I'm a crypto trainer and trader, and also a forex trader. And yeah, very okay. Tunaongea about business, but it's because I'm talking about crypto and nini and forex because kuna some instances where I've been paid to maybe talk about that. That's why I'm calling it as a business. So, kuna kitu ingine? No, so far that is it.
Yes, na mimi I am a content creator. I am a social media guru. Anyway, yes, I can manage your socials. Sina following kubwa but ni vizuri kujiamini. And unaona pale, unaona hapa? Unaona hapa? This one. This is my work. I am an artist. And yes, I draw anything. Wewe kama wewe ni client unakuja tunakaa chini, tuna come up with something beautiful for your house, for your office. Tutaacha like our descriptions za businesses hapa. And let's get to it. So here are some of the lessons that we've learned as entrepreneurs and business women. Yeah.
Yeah.
So what have you learned?
To answer. Okay, let's. My first point is start small and start with what you have. I remember when I was starting my makeup business, so nakumbuka I used to do makeup kwangu, najifanyia makeup kwanza mimi. So I just bought my own products your time and I didn't know how to do makeup ya watu wengine. Then kidogo kidogo watu wakaanza kuniambia, "Ndanu, unaweza fanya mtu makeup, unaweza fanya mtu makeup ni nini?" So ikawa yeah. So ikawa naanza kufanya tu watu makeup pole pole, then like nikilipisha maybe mtu hata kama 200, I go buy maybe concealer. Kinini, nikilipisha mtu maybe pesa ingine because I used to charge kidogo sana. At that time hata sikuwa najua venye naweza price mtu. And I was very new, I was feeling like I don't feel like I'm that good kucharge watu pesa mingi. So pesa kidogo nilikuwa napata ama hata ka pocket money kidogo unaenda na buy maybe foundation nyingine because I only had my own product, so naenda naongeza shade nyingine ya foundation ni nini, nikabuy mpaka a set of brushes because at first nilikuwa nimebuy, I think zilikuwa full.
Na shade ingine ya pale, Zile za nakajua.
Yeah. So nikaenda nikabuy a set of brushes. So pole pole tu, usiseme ati oh, cause if you kama sahi nikisema if I'm to put the value of that whole box, ni the things hapo ni over 50K. So ukisema ukiambiwa hivyo alafu unasema mimi hata sina 50K, so unangoja tupate 50K. Pesa zinakujanga zikipata kazi ya kufanyia.
Yeah.
Hapo ndo unasikia oh, uncle yako amemeza panga, oh, jirani amemeza kisu. Wanahitaji pesa au kuna mchango sijui nini. So you will never get to a point where ati umepata pesa hivi na hakuna mahitaji. So hiyo pesa kidogo unapata, if you know you have a business ama kuna kitu umeanzisha, hiyo pesa kidogo unapata, buy something ya hapo.
Hata irikange kwa nyumba.
Anza tu nayo polepole. Exactly, yeah.
Yeah, because I think pia mimi nikianzisha story ya art nilikuwa naenda na buy kitu, I was first making it for the house. Nilikuwa na make tu ya house na kupatia mabeshte zangu zikae tu kwa hao yao. I wasn't doing like for money or something, but nilikuwa na buy kidogo kidogo juu nikisema ni kubuy paint zote ni so leo na buy blue, kesho nakaka hivyo hivyo hivyo.
Ni bulk, unapata it's expensive. Yeah, that's the way to go. Yeah.
So mimi on my point is I learned like one thing I really learned is to diversify. So mimi business yangu, my art, it started as talent. Unajua ile yenye unajua bedhi naweza chora ni nini. So nikianzishia back in, I think I was still in campus. My canvas was like a bottle, chupa. So nilikuwanga wale waku, I think you guys have seen, unazungushia uzi kwa chupa and it looks very nice. So that was what I started with. I was doing that kidogo kidogo, nikakaa hivi nikaona ai, kila mtu anafanya ya kuzungusha nini uzi kwa chupa, nikasema let me try and paint. So now nikaenda nikafanya research mbili tatu, nikaona, by the way naweza paint kwa hii chupa. Nikaanzisha kupaint kwa chupa and people are using it as inaitwa nini, flower vase. Kidogo kidogo nikaona everybody is doing bottles, what else can I do to be different? Unajua juu si kila mtu like me, unajua kuna watu wenye in a Christian home naweza taka, juu nilikuwa natumia chupa za mzinga, naweza taka hiyo chupa ya mzinga, unajua, ama maybe if you get like a client wa church anataka flower vase, huwezi mwekea manze Jack Daniels hapo alafu unaweka kimaua.
A wine bottle.
So I decided to go to mason jars, like pimp somebody's kitchen, unajua nini nini.
Yeah.
Then finally nikaona hapana, I need like, nataka customers wangu, kama hautaki mason jar na hutaki chupa, utataka like wall art. So that is why I came to this. So yeah, one thing I really learned is learn to diversify. In as much as maybe unauzanga kiatu, tuseme hata kama unauza kiatu unauzanga za wanaume, next time enda ujaribu eka hata kama ni pea mbili za watoto, itaenda. Next time eka za wanaume. Like the more you diversify, the more una increase your customer.
Rich.
Yes. Yeah.
Okay. Okay. That's good. For me ingine ni the client is not always right. 'Cause najua watu tunasema hiyo the customer is always right, the customer is always right. Lakini me for my case ama for some several experience nime go through, the customer might not always be right. For example, I'm a makeup artist. So unapata maybe as a makeup artist, there's that process wewe mwenyewe unafanya because you know your work, there's the process you follow, right? But then unapata maybe client anakuja ananiambia, kama maybe unataka kumchora eyebrows, you know you're supposed to use a certain shade of eye pencil, si ndio? But yeye anakwambia hapana, mimi natumianga black, mimi nataka nitumie black. Alafu ukiona ukimpaka hiyo black inakaa funny. Na yeye normally na huwezi mwambia unakaanga funny. But yeye ameinsist unakaa funny. Na ameinsist like anataka hiyo yeye yenye anataka.
Yeah.
Then I'm like, ai, okay, why did you then call me here as the professional if you still think wewe ndo unajua kitu ya kufanya?
Professionally, yeah. Ungejifanyia manze.
Si ungejifanyia?
I think hata pia like in unaona kama kwa wedding, tuseme for people who are like extra like me, unaweza pata like nafanya wedo, si ndio? But wa eyeshadow yenye nataka zile za zina shine, nataka eyeliner inapita huku.
Ama umevaa maybe nguo ya maybe tuseme pink, wewe unaanza kuitisha eyeshadow ya blue na umeinsist kabisa na lipstick ya red.
Cause uliona maybe because you saw like another bride look good in it.
Yeah. But there are so many other factors like as a professional wewe mwenyewe unajua maybe what blends, what nini nini. So you obviously I consider the needs of the person. But pia we have to understand that huyo client aweza kuwa ile kitu anataka haiwezi kuwa inaendana, and that should be okay.
Yeah.
Unaona? Because for example kama mimi sasa nikipatia hii experience moja, ilikuwa wedding. Nilikuwa nimeenda kufanya wedding. Sasa before wedding huwa I have to do rehearsal, ni rehearsal makeup. Ile like unafanya bride makeup just to know ile kitu anaweza taka. Ndio tujue kama maybe ako na color preference ama ni nini, ajue kama hiyo makeup umefanyia iko sawa. So that on the wedding day isikuwe ati mambo mingi atujui nini nini hivyo. So nilienda kumfanyia na tukawa in agreement, the bride was okay and good. So see we booked the day. Aya. So ikafika hiyo siku ya kwenda hiyo wedding, nilianza na kufanya ma maids makeup. So nikafanya maids makeup, I think I did like two, alafu now there was this third one. Huyu akakuja, nikamchora eyebrows vizuri, nikampaka everything everything everything. Yeye akaona kama eyebrows sijui she wanted something, hakuniambia. Sasa mimi nimempaka na eyeshadow ya not eyeshadow, eye pencil ya brown.
Ya brown eh.
Akaenda akapakwa black.
Akaongezewa black juu.
Alafu unajua venye wanaekanga blocks hapa hivi hivi.
Eh, eh, eh.
Akaenda akaongeza hiyo. Juu alikuwa ana insist mimi napakanga black, mimi napakanga black. Nikamwambia black ita make like eyebrows zako zishout sana.
Manze hata watu concentrate na part ingine isipokuwa eyebrows zako.
So nikamwambia black itafanya ushout sana, hii ndo like inakukaa poa.
Yeah.
Aya, yes, akafeel hayuko sawa, akaenda tena akaenda kuongezwa na au mamaids wengine. Akamweka mablocks hapa kwanza, amemweka hivi, alafu ameishade, imeshika. So what happened? Ameenda amefanya hivyo, alafu sasa ikabidi akaona sasa haikai vizuri. Anarudi kwangu sasa.
Sasa uko right.
Sasa nimempaka mpaka eyeshadow. Unajua sasa eyebrows huwezi futa tu hivyo.
You have to like yeah.
That's like starting all over again. Mimi nilimwambia tu kweli like mimi siwezi kufanya hivyo. Nikamwambia mimi because I nini the other maids wakakuja because wao walienda sijui alienda kufanywa na best yake. Au maids wengine wakakuja akaanza sasa wanafikiria mimi ndo nimefanya hivyo. So they're like, ai, Mbona umemchora hivi? Sasa unajua alikuja jua sasa amejua amemess. Sasa ameanza kuletwa nao wengine. Juu ameona tu hivyo, hawajui what happened. Anaanza kumwambia, "Hey, mbona umemchora hivi?" Nikamwambia, "No, I did not do this." Nikamuuliza, "Did I do this to your eyes?" Akasema hapana. Nikamwambia, "Mimi sikuja sijakuchora hivi." Akaanza kusema, "Oh, lakini mimi nachoranga na black." Nikamwambia, "Okay, now look how it looks."
So cool.
Nikamwambia mimi I cannot like, because hii ni kuanza tena upya. Siwezi.
Obviously hamna hiyo time.
So you know what ended up happening? Because the other maids wakafikiria mimi ndio nimefanya hivyo, akaniharibia kazi. Mpaka the maid of honor, imagine aliita makeup artist mwingine akuja afanyie bride nini makeup.
We
Hiyo ni pesa yangu 5K ilienda tu hivyo.
Nilikunywa maji.
So sometimes a client might not always be right. Afadhali huyo client usimfanyie hiyo kitu. Because client anaweza kwambia ati nifanyie hivi, mimi nataka hivi. Alafu at the end of the day anaenda ana post aseme makeup by. Ama aende apost aseme hii art imefanywa by who. Unaona? So hata kama imefanywa yeye, unajua huyo client anajua yeye ndo alikuwa anataka hivyo. But at the end of the day ukiangalia wewe mwenyewe as the artist hujaridhika na hiyo kazi na iko poa. So watu wengine wanaanza kuona, ah, hii kazi yako inakaa vibaya. So mimi I learned that sometimes I will say no to a client. Kama wewe najua mimi nakwambia ni hivi na hivi, ama naona, ah, wewe since una insist na this way na mimi najua itaniharibia kazi yangu in some way, I'd rather not do it. And it's okay. So yeah.
So mimi my other, hey, kwanza this one. This one. Hey. So one thing is, don't depend on family and friends to promote your work. Just because umeanzishia kuuza nguo doesn't mean maaunty zako watakuja wanunulia watoto wao nguo kutoka kwako. So this is very personal because mimi when I started like the venye nilianzisha na chupa, nilianzisha na sasa kwanza I was telling my mom, hey, hii kwanza you see like those you know those uncles that drink, watu wakamnyesa. I was like, hii kwanza, najua nikiweka kwa hii nyumba alafu at that time, looking at it right now, my work wasn't that good, but at that time it was good, unajua. So me, like, honestly, I was betting, like, so no, I was counting like my brother na sister wa mamangu, huyu na huyu na huyu.
She's Count pesa yako.
Hey, naona niko na do na count mabeshti zangu, huyu na huyu, huyu si ako na hao, we let me tell you, brother Sharon, brother and sister, let me tell you what, don't depend family and friends just because of course mabeshti wanaweza taka kukupromote, but that is if they need it. Unajua just because tuseme kama unauza nini, tuseme wewe unapaka makeup, si ndio? Mimi sipendi makeup. Sijaipaka makeup. Siwezi kuja nikupromote. There is no way.
Siwezi expect ati, ah, kuja unisupport, kuja mbona unipromote. Na wewe hata wewe si msee wa makeup.
Yeah, so please don't depend on family and friends. And yeah, honestly, what me hata kwanza I was even telling like some people, so unajua like I needed the bottle, but ya kwenda like kwa Wines and Spirit na kwa ma club and watanilipisha. I was like telling people, manze, mkikunywa usitupe hizo chupa. What?
Hata hizo ulikuwa pay.
Chupa ya bure sikuwa napewa, mimi nakushow. So please don't, we jitegemee tu, kama ni biashara unaanzishia, we jisort tu. Jisort, don't depend on family and friends.
But it's very easy for a stranger to support you than family.
Yako?
Mimi ingine ni always seek clarification with clients. And sasa okay, mimi naweza sema yangu it's kuna kama your content creation where I'm giving a service. So always discuss, kama you know you're providing a service, always discuss what the client expects you to deliver. Isikuwe ati ni like, ah, unakuuliza, oh, unafanya makeup na ngapi? Kama okay, me I'll just use my examples. Unafanya makeup na ngapi? Nimwambie tu nafanya na maybe na thao. Unaona? So mimi nakwanga maybe na price ya thao na 1500. 1500 ni nakuwekea lashes. Lashes zangu. Unaona? Thao ni basic makeup without lashes. So sema tu, maybe like nimwambie price yangu ni thao, hivi na hivi ndio inafanya. Alafu akubali ni sawa. Then you don't seek like clarification like do you want lashes? Hapana. Ama aseme like kama anataka lashes, kama hataki, ama kama anapanga kuja na zake ama hataki, ni nini hivyo. You don't seek clarification. So unapata in this case where I'll just give an example because challenges. Unaenda kwa wedding. You've already discussed to the people that nafanya makeup na 1000. This is what I'm offering with 1000. Si ndio? Haya. Alafu unafika huko mtu anaanza kuambia, oh okay, ulisema 1500 ni ya lashes zako, but mimi nimekuja na zangu, so sijui unaweka na hii, ama ukuje mwingine anaanza kuambia, "Oh, ni sawa, lakini mimi nataka tu kuchora eyebrows peke yake."
Na uko like, sasa like you won't even quantify that.
Eh, juu sasa how do you start, unaanza ku like
You So ana expect like umlipishe maybe kama chwani ama so, hiyo ni ya eyebrows peke yake.
Eh, "Oh, mimi nataka kupakwa powder tu kidogo." You're like, "Ai, mimi sitaki ile makeup conk," and I'm like, so hiyo amekuja amekugeuzia hapo baadaye. So sometimes kama unajua wewe you're giving a service, ama pia hii ya content creation, because I've been given nini, kuna places where like nimekuwa nikilipisha watu kuwafanyia videos, yeah. Then tumeongea, nikasema, "Okay, ni this is what is expected, this is what is expected, this is what is expected," si ndio? Tumeagree. Then baadaye, after sasa umeanza hiyo kazi, mtu anaanza kuja kuchange vitu hapo katikati.
Na mko mmeagree on that.
Hatuko tumeagree na ana expect. Alafu hapo unajua, because wewe sasa as the service provider unafikiria, ah, because yeye ameongezea, obviously anajua anafaa kunilipa more, na wewe huja communicate hiyo.
Kidogo.
Unaona, yeye anajua, ah, because hajasema anything, hiyo inaongezeka tu hapo. So una end up you're doing more work than what you discussed. Na since you didn't communicate vizuri, ama kama ameamua kuongezea kazi, wewe pia hujamwambia, "Eh, okay, with this extra work it will come with an extra cost, make sure you discuss that." So yeah, it is very important, especially if you're giving a service, because for a product it's easier, because kama ni hii unamwambia hii ni thao, ukishamuuzia ni hivyo basi, hakuna like changes zinaweza kuja baadaye. So if it is a service, kama unajua ni kitu ambayo like maybe unaenda kuja kufanya alafu vitu zinaweza ongezewa, make sure you discuss that clearly, because mnaweza kuja mkosane baadaye. Yeah, so
Mimi yangu ingine ni you will be disappointed by customers. Let me tell you, Maina. Me remember there's a time this guy like hiyo time yenye nilikuwa natengeneza chupa. I still do that though. So mi nikamuuliza, because I always ask my clients, "What do you like generally?" Unajua, na maybe kama we ni mtu mwenye haujui chenye unapenda, like tutapiga tu story nijue maybe you like flowers ama you like, unajua. So this guy aliambia anapenda BMW. Terry ni nani? Terry nilienda nikatry kuchora like nilijaribu by the way, nilichora like BMW, like gari kwa chupa, na nikaandika the other side BMW. Ah, mi sinajua Terry, ah, mboka iko ready.
Ujiaminie.
Tell me why I'm calling this guy, he's not picking my calls. I'm like, basi kujia. Alafu unajua mimi ni mtu mwenye you'd rather, sijui na feeling ukikaa na product utafeel hiyo guilt ya kunilipa. He, hiyo chupa hata iko hapo. Unaona pale?
Who is guilt? Who is guilt?
He, he was not picking my calls mpaka namuuliza, why did you Why did you order if you know I,
Order. Na hata kama angechange mind, angekwambia basi, ah, nimechange mind.
Eh, alafu unajua something that is annoying is that this guy was loaded, but thao yangu hutaki kunipatia mimi hustler, mimi hutaki kunipatia. You know, like customers will always disappoint you. Unapata mtu amemake, hata kuna dem fulani nilitengenezea mason jar. Kaniambia, "Mimi nataka mason jar imechorwa nini, SpongeBob." Ah, mimi nikamwambia sawa. Alafu mimi kitu nimecome kurealize, sometimes pia ukiona like customers wanakudisappoint, sema pay half, I make you the product.
Deposit.
Yeah, ama ikuwe ni nini, on delivery. Like pay before.
Pay before delivery.
Eh. Juu nilimtengenezea mason jar, ilitokea fit. I was even proud of my work, lakini wa dem alienda MIA. Sa ilibidi hiyo mason jar imekaa hapa, me have made my own, like nimejitengenezea, ilibidi I give to a friend kwa sababu ilikuwa imekaa hapo hainisaidii. Na obviously nobody was willing to buy it, so I had to give it out for free. Ukumbuke I had bought the mason jar, I had bought the paint na pia labor yangu.
You spent your time and effort hapo.
So customers will disappoint you, be ready for that. But usichukulie kwa roho manze. Akikudisappoint manze, wewe omba tu God, you'll get another customer. And hata unaweza kuwa lucky upate something that you made, somebody else likes it. Na hata kama utauza in a throwaway price, by the end of it all ilikuwa ikae kwa nyumba. It's better upeane, like uuze badala ikae kwa house. So customers will disappoint you, but usichukulie kwa roho.
Oh, I also have a similar experience, nimekumbuka, where like venye nimesema, where with a client mmeagree, si ndio? Mmeagree utafanya hivi na hivi na hivi. Alafu ikifika hiyo siku sasa ya kudeliver, they bail, si ndio? So for me unapata kama hiyo ya wedding. So maybe umepanga na watu, unajua, cause kama unapata kama wedding ni ya mbali, lazima utaspend transport. Lazima pia uangalie maybe accommodation ama ni nini, cause if However you'll agree with the people.
You obviously you have to like raukia huko uanzishe makeup mapema.
Alafu pia una account for, okay, for me to cover all these expenses I need a minimum of at least maybe watu kadhaa, si ndio? So mi nimeaccount, nimesema wameniambia maybe wako na maids karibu nane. Nikasema sawa, okay, kila mtu anafanyiwa makeup, eh. Okay, so nimeenda huko, nimefika huko, mara unaanza kupata, "Oh, ami sifanyiwi makeup. Oh, nichore eyebrows peke yake. Oh, ni so unakuja unapata huko unatoka na pesa less, so umespend pesa yako, Fare, umespend pesa yako cause hizo products lazima uta replace.
Yeah, ushatumia do, ushatumia fare.
Unapata disappointment. So mimi like hata kitu nafanya, cause sahii hata like kuna wedding ambayo nimeambiwa nafaa kufanya nini. What I did, I told them, okay, nimejua ngapi wanafanyiwa makeup. I wanted to know like the exact number. Wakaniambia it's this number. Nikamwambia this is how much I charge. Na nikamwambia cause wedding inafaa kwa December, I told them na mi nataka tu mjue hii pesa mnafaa kunilipa before the wedding day. That is the only way I will come. Kama mtanilipa, mwenye ambao hatanilipa mimi sitamfanyia makeup before I come hapo mko mmenilipa pesa. Cause sitaki hiyo. A lot of them wanafanya hivyo. Unaenda huko, ukifika huko, hao mimi sifanyiwi makeup, oh, sijui nitafanya nini nini. Ah ah, so much work. So kama you've been facing those challenges, consider asking people to maybe pay a deposit, cause itawauma watu wamelipia kitu alafu wa change mind baadaye. So consider them paying a deposit ama they pay beforehand, so that at the end of the day, even if they bail, at least you have something ama you already have your money. Yeah. Okay. Naweza sema if you don't know your value, people will tell you your value. For example, na naweza mix hii na mambo na kufanya research, yeah? So maybe tuseme you have decided to start a business or yeah, either you're selling a product or a service. Kama hujafanya research yako, maybe ujue, oh, in this industry maybe people wana charge this for this kind of work ama they charge this for this kind of products. Kama ujui, unapata ile time client atakuja akwambie, "Eh, by the way, una charge how much?" Useme, "I don't know." Yeye ndo atakwambia hiyo price nini, and next time akikuja ata expect the same same price.
Ama akirefer mtu.
Atamwambia na that same price. Unaona? So if you undervalue ama kama hauko sure what value to give, people will place a value on you and that will stick, because if that ukimfanyia kazi poa, huyo mtu akienda kurefer, hiyo ndo pesa atarefer nao watu for a very long time. Yeah, so make sure you know your value, do your research, because at many times huwa some people do very good work but you don't know how to price yourself. So just do a lot of research, know hiyo industry yako, watu wanafanyanga aje kazi yako ina, na believe also in yourself, because sometimes unasema, "Oh, because I'm a beginner, maybe I shouldn't charge as much, kwanza nipate clients nini." But angalia effort unatumia, angalia time unatumia, angalia pesa umeweka hapo.
Kwanza I'm a victim of that. Like napata najiambia, ah, like okay, mi ndio like I'm okay, niliacha kujiita upcoming artist, like I'm an artist na I'm just a beginner, but naona kazi yenye nimefanya ni poa, but then I'm like, Eh, mtu akiniulizia samples, I only have like seven samples.
I'm just starting out.
So mtu ataona uko na sample saba alafu unalipisha this amount of money. So najiuliza hivyo, but then nikiangalia my work is good.
It is good.
Yeah, so I think maybe my last point is what you do is not for everyone and not everyone will be impressed by your work. Because napata kama mi, for example, napata if nipatane na msee aniulize, "Hey, by the way, what do you do?" Mwambie I'm an artist. The first thing I saw, if you ukisema wewe ni an artist, atakuuliza what kind of art. Ukiambia musician, like wa kuchora, art gani ingine?
Poet, spoken word, hizo.
Poet, eh, nimwambie I draw. Kitu ya kwanza atakwambia, "Unaweza nichora?" And I'm like, I want to get to that where I can do portraits, but for now I don't do portraits. So unapata unaambia msee, "No, I don't do portraits," but I don't do portraits. Ako like, "Wa, sasa na mimi nilikuwa nataka hiyo." Sa, at first ilikuwa inanibother juu ilikuwa like, wa, sasa ni client ameenda hivyo. But then nasahau that not everyone will want portraits, and si kitu yenye natengeneza haitabamba kila mtu. Niko na clients wangu wenye akiona like I don't do portraits but I do other things, they want like Yeah.
They're interested in that.
So at first nilikuwa hata, that is why I was even hesitant to paint on canvas, juu nilikuwa like everybody will want portraits. Juu hata mimi time nilikuwa nataka kubuy art, I wanted to buy like mtu anichore, but then I forgot there kuna vitu mingi sana zenye unaweza weka kwa hao zenye si lazima ikuwe portrait. I think hata siku hizi It's very hard upate portrait kwa nyumba ya mtu.
Yeah, unless mtu amefanya like tuseme tu photography, ile picha hapo alafu akaimount. Yeah.
So I was like, manze ilinipatia hopes juu at first I was like, guys, sasa nikichora kwa kando, mimi hata sijui kuchora mtu. I want to expand, like I want to test my ability to nione kama I can do portraits. But sasa for now, sasa sitaiambia watu mimi ni artist ati juu sijui kuchora watu. Kwanza kuna a person I told them, I don't do portraits, but I'm a good cartoonist. Huyu pastor ameona tu akuja preachia hapa.
I hope I'm ski.
Like kuna mtu niliambia like I don't do portraits, but I'm a good cartoonist. So zile ananiambia si unanifanya tu mimi nikuwe cartoon alafu unanichora. I'm like, really? But anyway, so yeah, that's it. Okay, hope I'm sikio kelele. Aka anapiga kelele.
We, mtusikize sisi kwanza alafu mtamalizia na hiyo preaching.
So yeah, I think basically that is what sisi tumelearn as entrepreneurs. So on the comments below tuambie wewe ni nini umelearn kwa hiyo biashara yenye umefanya, hata kama ni for one month. Tuambie ni nini hiyo umelearn yenye ulikuwa like what the next time, hata kama ni kuadvise mtu mwenye anaanzishia biashara, utamshow this is what to do, this is what to expect, nini nini. So yeah, in general sikuwa na expectations kubwa sana. You'll be very disappointed.
Yeah. And also you have to be thick skin.
Yeah.
Entrepreneurship and business is not for the faint hearted because unaweza kuwa tu nita nini? Unaweza kuwa discouraged very easily.
Because hata customers, kwanza customers you can't get every day. Kama juu mi I tend to think kitu kama chakula ndo I think you can get customers every day.
But that is if you already established a clientele.
Like juu unaweza pata kitu kama art, honestly, art ni kitu yenye mtu buy once.
Yeah, and that's it.
The next time ananunua art ni kama like 2 years later. Wewe yako makeup, makeup unless mtu anaolewa, ako na event mahali,
Ama maybe ameamua kubuyia mtu. Ama kuna photoshoot.
utagonga photoshoot ngapi kwa mwaka?
So hiyo ndio inaingilia hiyo point ya kudiversify. Yeah. So if you're good at one thing na unaona pia haileti like consistent income every day, diversify.
Yeah. Juu pia kuna seasons, kuna wakati wa photoshoot, kuna wakati wa weddings. Wakati ni wa wedding, utilize. Tafuta do, nunua products, ndio the next time usianzishe kusema ati wa hata sina foundation ya, yeah.
Na ile time ilikuwa high peak, ulipata pesa ukaenda ukakula raha.
Kapiga sherehe. Yeah. So yeah, that's it for today. And follow us on our pages, subscribe, comment, like and share. Follow us on our pages, and also we will link up to link pages zetu za business hapa. Follow us, DM us, hatuwezi kosana bei. So bye.
Bye bye.